Nataka kushare story ya chupi yangu. Hii ni chupi nimevaa for years. Mpaka wiki iliyopita nilikuwa naivaa. Unaona hapa ilikuwa imetoboka mpaka kinena kinatokea. Sasa kwa nini nilikuwa na chupi kama hizi? Yaani chupi zangu zote in fact ndo ziko hivi yani zote. Lakini it's about time mi kununua chupi mpya kwa sababu kilichokuwa kinanifanya nivae hizi chupi kimeisha. Hizi chupi nilikuwa navaa kwa sababu ya uchungu mwingi sana wa kumpoteza mpenzi wangu, nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa sioni thamani ya kununua chupi kwa sababu nani ataniona? Yaani nilikuwa sioni thamani ya mimi kuwa mwanamke kwa sababu ya kumpoteza mtu nilikuwa nampenda. Na sijawahi kuona aibu kulilia mapenzi yangu. Nakumbuka wakati mama ameona kwamba zimetoboka sana, ananigombeza sana, ananiambia kwa nini unavaa chupi hivyo? Naambia mama na uchungu. Niache niombeleze msiba wangu wa mapenzi mpaka utakapoisha, kwa sababu ukiisha ndio unakuwa umeisha moja kwa moja. Ni kama vile mtu aliyekufa unayempenda ukimlilia. Kwa hiyo it's worth kulilia mapenzi yangu nilodhani kwamba yatakuwa ya maisha yangu, kwa sababu mapenzi yangu yalikuwa ya ukweli kupita ukweli. So today I share my story. Ule uchungu wote uliisha kabisa kiasi kwamba yani sijisikii tena. Huu ndio uchungu uliokuwa unanifanya uchungu mpaka naandika over Instagram kama chizi, yani hivyo yani, lakini ilikuwa ni mapenzi. So mimi simcheki mtu anayelilia mapenzi yake. If you are out there crying for your love, it's fine, it's natural. Mapenzi ni hisia za uhalisia. So lilia mapenzi yako, lakini pigania maisha yako, simamia familia yako. Hivyo ndio nilikuwa nafanya mimi, pamoja na uchungu wote, lakini lazima maisha yangu yalikuwa yanaendelea. But now I feel like mimi ni winner. This shoe is no more. It's about time to buy Victoria's Secret chupi.